Kijiji cha Tswaka katika kaunti ya Kwale ambapo kuna mapango matatu ambayo ni makao ya zaidi ya aina 13 za popo wakiwemo popo weupe, kivutio ambacho pengine wananchi hawafahamu, lakini eneo lenye maelfu ya popo ambalo limevutia watalii, wanafunzi na wanasayansi wanaofanya tafiti mbalimbali. Lawrence Ng'ang'a alizuru mapango hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mvumo wa popo wakiruka na sauti zao wakiimba kwenye mapango haya ndiyo yatakukaribisha hapa. Karibu kwenye mapango matatu ya Tswaka almaarufu Three Giant Sister Caves. Eneo hili limeanza kuwa maarufu kwenye ramani ya kitalii na kwa wakazi wanaotembelea hapa. Katikati ya misitu na miamba ni makazi haya ya popo, viumbe wanaotambulika kwa kuruka gizani. Kati ya popo wanaopatikana hapa kuna hawa weupe ambao ni nadra kupatikana kwengine.
Tumebahatika hapa kuna aina za popo 13 ikiwemo yule ambaye ni endangered na wale ambao ni endemic. Endangered ni wale ambao ni wachache na kuna hatari ya kuangamia, wapo hapa. Na katika Kenya na Afrika mzima, kulingana na utafiti wa wanasayansi, inasemekana wanapatikana tu hapa hao endangered. Kwa hivyo tunahifadhi kwa vizazi vijavyo.
Ni mapango ya kiasili, kila moja likiwa na jina lake, na kupatikana kwa popo wengi hapa kumevutia watafiti tofauti tofauti. Ikisemekana popo hawa wamesaidia kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika eneo hili.
Sisi sote hapa tumekaa katika sehemu ambayo ni malaria zone, lakini popo wanaingia humu majumbani, wale ambao wanakula wadudu na wanakula hao wadudu. Inasemekana tafiti zimefanywa hapo kwamba huyo popo mmoja katika sekendi moja anaweza kuwa anakula wadudu karibu 100 au zaidi. Sasa ndiposa huku maeneo ya kwetu Tswaka na vitongoji vyake tunapata kwamba infection ya malaria iko chini sana, na pia inasaidia tena popo hao hao ambao wanakula wadudu peke yake, wanakula wadudu mpaka wale ambao wanashambulia mimea yetu. Sasa unakuta mambo ya pesticides huku kwetu yako chini kabisa, hatutumii sana madawa kama vile sehemu nyingine.
Pango la kisimani likiwa na chemichemi ya maji yasiyokauka misimu yote, wakazi wakifanya juhudi za kuhifadhi mazingira ya hapa kwa kupanda miti kwenye sehemu hii ya zaidi ya ekari 25 ili kuhakikisha popo hawa wanasalia hapa.
Ninazungumzia watu wa BCI, yani kwa kirefu Birds Conservation International, ambao ndio sasa wametushika mkono, na wengine kwa mfano kama hiyo Nagasaki University Institute of Tropical Diseases or Medicines wamefanya tafiti hapa. Watu wa Masai Mara University wamefanya tafiti hapa. Kuna watu wa GVI, watu wengi wengi wanasayansi ulimwenguni wamefanya tafiti hapa. Na kusema kweli, hivi sasa pamekuwa ni mahali ambapo panataka pawe protected, pahifadhiwe vizuri sana.
Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba mapango yetu yakuwe salama, tusijaribu kuweka moto, tujaribu kulinda ili tuhifadhi popo ambao imekuwa kama ni resource ambao sisi wenyewe kitambo ilikuwa hatujui, lakini kupitia mashirika ambao tumeshirikiana nayo kama vile BCI wametusaidia kujua kwamba kumbe tuko na resource ambayo ni muhimu sana katika jamii yetu.
Iwapo idara husika za serikali zitajukumika na kupiga jeki jamii ya hapa, mapango haya yatakuwa ya manufaa kwao. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, Tswaka, kaunti ya Kwale.